من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Aljawabul Kafi, jibu lenye kutosheleza, ni kipindi kitakachokupa jibu lenye kutosheleza juu ya masuala ya kidini na kisheria yanayokutatiza katika maisha yako. Uliza swali moja kwa moja na utajibiwa papo hapo. Mtu anayefanya kazi au shughuli nje na kwao na atakapoenda kwao likizo kama ya mwezi, inaruhusiwa kuswali swala ya safari kwa siku zote au inakuwaje? Karibu sana Sheikh.
Naam, swali limeeleweka. Ndugu yetu huyu anaulizia kwamba mtu alikuwa anaishi nje, anafanya kazi nje, alafu kaja kwao, bila shaka anajua kwamba kuna hukumu ya msafiri, anatakiwa apunguze swala.
Sahihi. Asa, sahihi. Ndio.
Kuna kasri na jamu, kuna kupunguza idadi ya rakaa na vile vile kuunganisha.
Ndio.
Hukumu ya swala ya safari ni kwamba mtu anatakiwa swali alfajiri kama ilivyo, asiunganishe na swala nyingine. Lakini ya dhuhuri na alasiri anaweza akaziswali pamoja rakaa mbili mbili kwa kuzipunguza, ima takdim, ima kuzitanguliza zote, kuswali ya dhuhuri na alasiri wakati wa dhuhuri, au kuzichelewesha, kwa maana kuswali adhuhuri na alasiri wakati wa alasiri, rakaa mbili mbili, mbili salamu, mbili salamu.
Ndio. Ndio. Sahihi.
Na hivyo hivyo magharibi na isha anaweza akaswali kwa kuzitanguliza, kwa maana ya rakaa tatu ya magharibi na mbili za isha, au akaswali kwa kuchelewesha, kuswali magharibi wakati wa isha pamoja na isha yenyewe kwa njia ya kuzipunguza.
Ndio. Ndio.
Magharibi inabaki vile vile rakaa tatu, lakini isha inabaki rakaa mbili.
Sahihi.
Hiyo ndio hukumu ya swala ya safari aliyofanya Bwana Mtume na alivyotuagizia.
Ndio.
Sasa swali linakuja, je, mimi ninafanya kazi Dar es Salaam, sasa nimerudi kwetu ni Tanga, unaona?
Ndio. Sahihi.
Je, nijihesabu ni msafiri au la? Nifanye kasri na jamu au la? Hapa yategemea kwamba je, wewe huko ulipokwenda huko umeishi tayari ushateremsha nanga, sijui unanielewa la?
Ndio. Ni kwamba ndio ushatuama.
Yaani ndio ushatuliza moyo wako, waona wewe unaishi kule na wanao na shughuli zako zote ziko kule, ni kwamba huku kushakuwa kama ugenini, pamoja na kwamba asili yako umezaliwa Tanga, lakini maisha yako yote yako kule.
Ndio. Ndio, sahihi.
Sasa huyu akija huku, unaona, atahesabiwa ni msafiri.
Ndio.
Unaona, atahesabiwa ni msafiri.
Msafiri.
Lakini yule aliyekwenda kwa kazi mara moja, lakini moyo wake na shughuli zake zote ziko hapa Tanga, wa mkewe na wanawe, unaona, yeye akija anatimiza, kwa sababu ni hukumu ya mukimu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inategemea mtu alivyo, nafsi yake yuko katika hali gani.
Sahihi.
Lakini sasa kama ikiwa yuko katika hali ya moyo wake una wasiwasi saa zote, atamani kurejea kwao, huku alikokwenda na nihisi ni ugenini, basi anaweza akapunguza swala.
Ndio.
Kwa fatwa ya Sheikh Al-Uthaymeen anasema hata mwaka mzima anaweza kupunguza. Bali imethibiti masahaba kina Abdullah ibn Abbas wakati wametoka jihadi wamewahi kupunguza swala na kufanya jamu Azerbaijan ambako ni karibu na Irani huko, amefanya taksiri ya swala ya safari kwa muda wa miezi 8.
Ndio. Sahihi. Ndio.
Kwa hiyo inategemea, wanachuoni kama Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anasema inategemea hali ya moyo wako.
Kwamba
Umetulia, unahisi ugeni. Kama ni ugeni fanya kasri na safari. Kama haujatulia, kama umetulia usilete. Kama hujatulia lete hukumu ya safari. Nafikiri tumelijibu hili swali.
Kwa hayo na mengineyo mengi, usikose kusikiliza kipindi cha Aljawabul Kafi. Tutakuwa naye Sheikh Salim Barahiyan kila siku ya Jumatano saa 3:30 za usiku na marudio yake ni siku ya Jumatatu saa 4 za asubuhi. Radio IHSAAN FM, tochi ya jamii.
لا تفتخر بالنسب، كفاك أن.
خروج من